Atajwa na Mtume tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ni vikao vya kheri, sababu hao ndio wenyewe hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anawaambiwa tumtaje sana. Tumeambiwa juzi, wazkurullaha dhikran kathira, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sana. Kumtaja Mwenyezi Mungu, hata hivi vikao tunamtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila tunalozungumza hapa yahusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika vikao hivi hivi. Sura yetu tuliyokuwa nayo ni Suratul Inshiqaq, idha samaa inshaqqat, ambayo jana tulianza sura hiyo, pia ikizungumzia habari za Kiyama kama tulivyosema, kisha baadaye ikamzungumzia mwanadamu yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia siku hiyo, basi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Lakini wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira, hakika Mola wake ilikuwa anamuona yote anayoyafanya, kila anayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni basira. Kama leo tunaondokea fala uqsimu bishafaq, na apa kwa mawingu mekundu. Ashafaq ni yale mawingu mekundu ambapo jua linapozama wakati wa magharibi, kuna mawingu fulani, mawingu mekundu mekundu yale yakifichikana, yale mawingu mekundu yakipotea tu yale, ndio umeingia wakati wa Isha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ule, kifupi, mawingu mekundu Mwenyezi Mungu awapa na ule wakati tu. Fala uqsimu, sio siapi kwa sababu ya hiyo fala. Fala uqsimu bishafaq, na apa kwa mawingu mekundu. Hiyo lamu hapo ni taakidi alqasami, fa uqsim qasaman muaqqadan bihumrati alufuqi ba'da ghurubi shams, na apa kwa wekundu wa ufuqi pembezoni mbinguni huku na ule wekundu wa mawingu baada ya kuzama jua. Mwenyezi Mungu anaapa. Fala uqsimu bishafaq, na apa kwa mawingu mekundu. Wallaili wama wasaqa, na apa na usiku. Wama wasaqa, na kile ambacho kimekusanywa na usiku. Usiku una mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuapilia huo usiku, kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye aidha kaapa na chochote katika viumbe vyake, kwa kuwa yeye ndio Mola, yeye ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio Khaliq, yeye ndio Bariku, basi yeye aidha kaapa na chochote. Lakini mwanadamu wewe huruhusiwi kuwapa na chochote ila kuwapa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala uqsimu bishafaq, na apa kwa mawingu mekundu. Wallaili wama wasaq, na apa kwa usiku na kile kimezokusanywa na usiku. Ay wa billaili wama jumia wa dhumma ilayhi wama luffa fi dhulumatihi minan nasi wadawabi walhawami, na hapa na vile ambavyo vimekusanywa na usiku, ikiwa usiku lile giza lake na wanyama na wadudu wabaya wabaya na wanadamu wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa nao. Walaili, na apa na usiku, wa ma wasaq, na kile kilichokusanywa na usiku. Usiku una mambo mengi shekhe, una habari kubwa sana usiku. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waja'alna laila libasa, tukaufanya usiku ni jivazi, ni sitara. Leo mwizi haende kuiba, asubiri usiku uingie ndiye akaibe, sababu usiku ni sitara. Wengine wanaofanya maovu yao hawafanyi usiku, hawafanyi muda wote, wasubiri usiku uingie wapate kufanya maovu yao.
Kwa Mwenyezi Mungu anaapa na usiku, al-lailu yaskunu fihi kull al-khalq, usiku ambao Mwenyezi Mungu na kila ambacho amekusanya usiku, viumbe vyote wanatulia. Wayajmau ma kana muntashiran fi nahari min alkhalqi wad-dawab wal-an'am, na Mwenyezi Mungu anakusanya usiku. Kama kulikuwa kuna wanyama usiku wafantashiru na huku na huku na huku, ikiwa ni simba, ikiwa ni manyoka, ikiwa ni kadhaa, ikafika usiku wao watu watulia tu. Fakullu yu'awi ila makanihi wa sarbihi, kila mnyama, kila mwanadamu, kila mdudu ikifika usiku anafikia sehemu yake ya kupumzika, anapumzika, anapumzika, analala. Kila mnyama, kila mnyama, ikiwa ni mwanadamu, ikiwa ni ndege, ikiwa ni wanyama, ikiwa ni wadudu, kila unapofika usiku, basi kila mtu atafuta sehemu yake, ajibanza, atulia pale, ajibanza, maana kukaa sehemu kutulia usiku huo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaapa nao, walaili wama wasaq, na apa na usiku na kile ambacho kimekusanywa na usiku. Walqamari idha tasaq, na apa na mwezi pindi unapokamilika. Ai wa uqsim bilqamari idha takamula lauhu wa nuruhu, na apa na mwezi pindi unapokamilika mwangaza wake na nuru yake. Ule mwezi una majina ukiwa wachomoza kule ndio waanza kuchomoza ule waitwa hilali, unakwenda hilal, unakwenda hilal, unakwenda unakwenda mpaka unakuwa mwezi 14 Badru, waitwa Badru ule Lailatul Badri, mwezi 14, 13, 15 waitwa hivyo. Kisha shakuwa mbele mbele tena ndio waitwa kamar, uko kamili kabisa, waitwa kamar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaapa na mwezi unapokamilika mwangaza wake, mwezi 14, 15, 13. Ndio maana yale yameitwa masiku meupe kwa sababu ni mwezi unang'aa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia anaapa nao, ni kuonesha tu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni Mola na anaweza kuwapa na chochote, na hivi anavyoviapia Mwenyezi Mungu ni kwamba hivi ni vitu vikubwa, ni katika viumbe vyake vikubwa, mpaka Mwenyezi Mungu akiapa na vitu hivi, basi vitu hivi vina umuhimu sana. Walqamar, na hapa na mwezi, idha tasaq, pindi unapokamilika mwangaza wake, idha takamula dhauuhu wa nuruhu wa sara badra satia munia, na ukawa ni mwezi Badr, mwezi 14, 15, 13 ndio waitwa Badr, wenye kusagaa, mudhian, wenye kutoa mwangaza. Haya, Mwenyezi Mungu anapoapa na kitu, kuna habari atakatuambie mbele. Aliposema fala uqsimu bishafaqi, na apa kwa mawingu mekundu, wallaili wama wasaq, na apa kwa usiku na kilichokusanywa na usiku, walqamari idha tasaq, na apa na mwezi pindi unapokamilika mwangaza wake. Kuna kitu atakakiapia, atakakiseme kitu gani? Latarkabunna tabakan an tabaq, wallahi mtakutana shida baada ya shida. Latarkabunna, kama unaposema wewe wallahi nitakadhaa, basi kile ile wallahi ni kwa sababu jina la Mwenyezi Mungu ndio mwanadamu atakao uapie nalo wewe. Wallahi utafanyaje? Nitakupiga au sendi mimi safari yako hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu asema latarkabunna, wallahi mtakutana tabakan an tabaq, na matatizo na shida baada ya shida. Tabakan an tabaq, shida hali baada ya hali. Hadha jawabu alqasami, hili ndio jawabu la viapo anavyoviapia Mwenyezi Mungu aliposema fala uqsimu bishafaq wal-laili wama wasaq wal-qamari idha tasaq latarkabunna, mtakutana. Sema mtakutana. Kuna lamu mbili, lamu ya kwanza ya kutilia mkazo, wanaopata lugha ya Kiarabu vizuri, kisha na hiyo nuni pia taukidi kwamba yani ni hivi, wallahi thumma Wallahi mtakutana na shida baada ya shida. Latulaqunna ya ma'ashara nnas ahwalan wa shadaidin fil akhirah, huku akhera huko mtakutana na hali tofauti tofauti na shida tofauti tofauti. Al-Alusi asema yani latarkabunna ahwalan ba'da ahwali wa hiya tabaqatun fi shiddati ba'daha arfa'u min ba'd, mtakutana na shida mbalimbali. Yasemekana baada ya kufa wale ambao waliishi wanapotaka wao, basi wallahi watakutana na matatizo, kila aina ya matatizo. Likitoka shida hii imeingia shida hii, ikitoka hili limeingia hili, ikitoka hili, yani wewe ni mtu ni shida tu. Tabakatun fi shiddat ba'daha arfa'u min ba'd wa hiya al-mautu wa ma ba'dahu. Na shida zenyewe ni pale unapoanza, unapokufa tu pale tayari umekutana tayari na shida, kwa sababu unapokufa mwanadamu kile ni qiyamatu sughra. Viama vimegawanyika sehemu hizi mbili, kuna qiyamatu sughra na kuna qiyamatu kubra. Kiama kikubwa ni kile watu watakwenda kuhesabiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kiama kidogo pale unapokufa tu, kile kiama kidogo utayaona yote uliokuwa ukiyafanya. Kama ambao walikuwa kuna malaika sijui utawaona pale, waambiwa sijui kuna pepo na moto utayaona pale, kile kiama kile. Wala usiseme kwamba sasa Mwenyezi Mungu kwa nini aanza kutuadhibu sasa hivi baada ya kufa wakati siku ya hesabu ni siku hiyo? Kile kiama kidogo, ukifa tu utaona kila kitu, utaona. Ukiamba si kuna malaika utawaona, kuna majini utawaona, kuna pepo utawaona, kuna nini. Lakini sasa hivi huwezi kuyaona vyote hivyo. Mwenyezi Mungu katika zile nguzo za imani, Mwenyezi Mungu akaweka pia kuamini mambo ya ghaibu pia katika nini? Katika imani. Sheikh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu wale muttaqina ndani ya Qur'ani akasema, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii ni Qur'ani ambayo hudan lilmuttaqin, inawaongoza muttaqin. Haya, sifa za muttaqina ni zipi? Sifa za hao muttaqina ni zipi? Angalia sifa ya kwanza kabisa, hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini mambo ya ghaibu. Ukiwaambia kuna malaika, hiyo kazi pia kuna malaika, viumbe vya Mwenyezi Mungu hivyo vipo, wala huvioni, lakini watakiwa uamini kwa kuwa aliosema ni Mwenyezi Mungu na aliosema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu kubali kuna pepo, uamini. Sio sijaiona mimi, sio kila kitu mpaka ukione, kuna vingine huwezi kuviona.